Barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa bado tuendelea na silsila ya darasa zetu kwenda kutafsiri ndoto, at-tafsir ru'ya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie khairi katika tafsiri hizi, na tunamwomba Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu yote ambayo tunafanya katika ulimwengu. Leo ni tukutafsiria tafsiri ya ndoto kwa mtu ambaye anaota kwamba anasoma Suratu Turi. Mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Turi, nini maana yake? Nini tafsiri yake ndoto hiyo? Na kuomba uniazime masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya kawaida, kwa sababu ukiazima masikio ya nyoyo unapata kusikia vizuri kuliko mtu kumwazima masikio ya kawaida, masikio ya nyoyo ukayaacha. Kwa hiyo bora mtu akuazime masikio ya nyoyo kuliko kuazima masikio ya kawaida. Kwa hiyo nakuomba niazime masikio yako ya nyoyo ili upate kusikia hii tafsiri ya ndoto kwamba mtu anaota anasoma Suratu Turi, nini maana yake? Taib. Anasema kwenye kitabu chetu. Taib. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratu Tur dallat ru'yahu ala annahu yujawiru bi Makkah. Narudia tena, waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Tur dallat ru'yahu ala annahu yujawiru bi Makkah. Anasema waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u Suratu Tur, ukiota ndoto kama vile unasoma Suratu Tur, manake dalla ru'yahu, ndoto hiyo inaonesha ala annahu, kwamba mtu huyo yujawiru bi Makkah, atakuja kuwa yupo jirani na Makkah. Ukiota ndoto kwamba unasoma Suratu Tur, basi ndoto hii maana yake itakuonesha wewe wazi kwamba siku za mbele utakuja kuishi karibu na Makkah, utakuwa ni mtu ambaye yuko jirani na Makkah. Kwa hiyo utakapoota ndoto kama hii, basi maana yake kwamba siku za mbele wewe uliota ndoto hii utakuja kuwa upo karibu sana na mji wa Makkah, mji mtukufu, mji wa baraka, mji aliozaliwa kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Tur, basi maana yake mtu huyo atakuwa yuko jirani na Makkah. Siku za mbele atakuja kuishi maisha ambayo wanaishi kama watu ambao wako katika mji wa Makkah. Tumuombe Allah atufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.